Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze somo kuhusu homa. Pengine neno homa sio neno geni masikioni mwako. Pengine umewahi kulitumia au umewahi kusikia watu wakilitumia. Lakini swali, homa ni nini? Na tunaweza kukabiliana nayo vipi pindi inapotushika au inapowashika watu wetu? Leo ndio nataka tujibu hayo maswali. Sasa bila kupoteza muda, naomba kwanza nikwambie kuwa homa sio ugonjwa. Sawa sawa? Homa sio ugonjwa kama baadhi yetu tunavyofikiria. Ila homa ni mekanizmu ya kawaida ya mwili ya kupandisha joto kuliko lile joto la kawaida la mwili ili kuweza kupambana au ili kuweza kuzuia baadhi ya vimelea vya maradhi visiweze kukushambulia. Inawezekana kuna virus, yani virusi, inawezekana kuna bakteria wanataka kuingia kwenye mwili wako. Sasa mwili unajua kuwa hawa bakteria ili niweze kuwafukuza au hawa virusi niweze kuwafukuza, natakiwa nipandishe joto. Kwa hiyo mwili unapandisha joto, alafu wale virusi hawawezi kuingia kwenye mwili wako na hivyo huwezi kushambuliwa na maradhi. Kwa hiyo sio ugonjwa. Kama ilivyo chafya. Nafikiri unafahamu chafya sio ugonjwa. Unaweza ukapita sehemu yenye vumbi au sehemu ambayo haieleweki vizuri, ukakuta unapiga chafya, unapiga chafya. Ni kwamba mwili unakuwa umeshahisi hapa kuna kitu kinataka kuingia kupitia pua. Sasa inataka kukifukuza au kukisukuma kile kitu kisiingie. Sasa ndio unajikuta unapiga chafya, unapiga chafya, unapiga chafya. Au inaweza ikatokea umekula kitu kwa bahati mbaya kikaingia kwenye koo la hewa. Kile kitu kikiingia kwenye koo la hewa unakuta unapaliwa. Utapaliwa mpaka kile kitu kitakapotoka. Ni hali tu ya mwili ya kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda vile kinavyotakiwa. Kwa hiyo ikiona kuna kitu ambacho hakitakiwi kimeingia sehemu ambayo haitakiwi, mwili huwa una react. Kwa hiyo kwa wadudu au vimelea vya maradhi vinavyotaka kuingia kwenye mwili wetu, mwili huwa unapambana navyo kupitia joto. Inapandisha joto, alafu vile vimelea vinaogopa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo sio ugonjwa kabisa kama ambavyo huwa tunafikiria. Hivyo acha kutumia dawa ukipata homa. Acha kuwapa watoto dawa wakipata homa. Ila zitumie njia zifuatazo kuweza kukabiliana na hii issue na utakaa vizuri. Lakini kabla sijazitaja njia zenyewe, naomba nikuombe kitu kimoja. Ikiwa hadi sasa umeshaipenda hii video, naomba ubonyeze alama ya like ili YouTube waweze kuionyesha video hii kwa watu wengi sana. Naamini ujumbe huu ukifika kwa watu wengi sana, tutasaidia kuokoa gharama na maisha ya watu wengi. Hivyo wewe cha kufanya ni kubonyeza tu like hapo. Basi ujumbe huu utafika kwa watu wengi sana. Asante kwa kulike, asante kwa kunielewa. Sasa tuendelee. Ili kuweza kureverse hilo joto kali ambalo linakuwa limepanda, tumia njia mbili kubwa. Njia ya kwanza, unaweza kuoga maji ya baridi sana au maji ya moto sana. Amua mwenyewe. Kama unaweza kuoga maji ya baridi, oga maji ya baridi. Kama unaweza kuoga maji ya moto, oga maji ya moto. Utakapooga maji ya baridi sana au ya moto sana, lazima utasweti. Kwa sababu kumbuka ule mwili tayari ni wa moto. Utakapooga maji ya baridi sana, utasweti ili joto lishuke. Utakapooga maji ya moto sana, utasweti lile joto litashuka. Kwa hiyo ni uamuzi wako kuoga either maji ya baridi sana au maji ya moto sana. Yale maji yatasababisha lile joto kushuka. Na automatic mwili unavyopata joto kali au la chini kuliko lile ambalo liko kwenye mwili, mwili huwa unapambana kurudisha joto la kawaida la mwili. Kwa hiyo utaacha kupambana na vile virusi au vile vimelea vya maradhi, ila utarudisha lile joto lako la mwili na utajikuta homa imeondoka. Kwa hiyo amua wewe kuoga maji ya baridi sana au maji ya moto sana. Lakini yote yanafanya kazi vizuri na baada ya muda utaona joto limekuacha. Njia ya pili kubwa, Ni kutumia vitu vya baridi kujifunga. Kwa mfano, unaweza ukachukua taulo ukaiweka kwenye maji ya baridi sana, alafu ukaifunga hapa shingoni. Sawa sawa. Alafu ukachukua tena taulo nyingine au kanga nyingine au kitambaa kingine ukafunga hapa tumboni. Sawa. Sasa kumbuka, hapa kutakuwa kuna lile joto kali la homa, alafu hapo ulipofunga ile ya baridi patakuwa pa baridi. Alafu tena hapa patakuwa na ile joto la kali la homa, alafu hapo tumboni tena patakuwa pa baridi ulipofunga kitu cha baridi. Alafu tena miguuni kutakuwa kuna ile joto la kali la homa. Sasa mwili huwa hautaki huo mchezo. Yaani hauwezi kukubali kuwa hapa pawe pa moto, hapa baridi, hapa moto, hapa baridi. Haukubali. Sasa utaanza kujitahidi haraka sana kuanza kuhakikisha kuwa joto lote la mwili linakuwa sawa. Kwa hiyo lile joto ambalo yenyewe ilikuwa imelipandisha lile litashuka haraka. Ni njia rahisi sana hizo na zinafanya kazi faster. Yaani ukifanya hivyo ndani ya nusu saa utaona homa imeshasepa. Sasa lakini kwa wale watu wazima ambao mnatumia pilipili, unaweza ukachukua pilipili zile tumezoea kusema pilipili kichaa zile kali sana zile, uweka kwenye supu au kwenye kitu chochote, koroga vizuri alafu kunywa. Na zile pilipili huwa zina tabia ya kupandisha joto sana. Sasa mwili wenyewe umeshajipandishia joto lake na ile inakuja kuongezea kupandisha joto, mwili unaogopa tayari, utaanza kuregulate na yenyewe itarudi joto chini. Hizo ni njia za kawaida unaweza ukaweza kutumia hapo nyumbani na hili tatizo la homa likaondoka. Sasa mwili ukarudi kwenye hali yake ya kawaida tu. Kwa hiyo tusipende sana kutumia madawa kushusha joto, au usipende sana kuwapa watoto Panadol, sijui dawa gani, eti nimeona na homa, kwa sababu homa nimekwambia sio ugonjwa. Yaani ni kama vile mtu unamwona anapiga chafya afu unampa dawa. Umechanganyikiwa. Kwa hiyo hata ukiona mtu ana homa usimpe dawa, kwa sababu ule ni mwili tu wenyewe unajitengenezea hiyo mechanism. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri hapo nimekuelekeza. Kwa hiyo usiwape dawa watoto au usiwe mwenyewe usitumie dawa kwenye homa. Unauchosha mwili wako. Kesho utakuwa unaupa sasa dawa ya vitu vingine ambavyo viko serious, mwili unakuwa hautaki. Unaanza kujiuliza mbona mwili hautaki? Kumbe huo unaupaga dawa sehemu ambayo haitakiwi uupe dawa. Inawezekana sasa unatamani kuwa unajifunza vitu kama hivi na vingine vingi kuhusu tiba mbadala, jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa hapo nyumbani kwa kutumia vitu mbalimbali vinavyotuzunguka. Ikiwa kiu yao ndiyo, basi unaweza ukapata kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani kwako. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza kulipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba nimekutajia hapo. Hiyo namba ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia hiyo shilingi 5,000, naomba unitumie message kwa WhatsApp kuwa tayari nimeshalipia, nahitaji kile kitabu, na mimi hapo hapo nitakutumia kitabu chako. Naamini ukiwa na hiki kitabu huwezi kujuta, kwa sababu mambo ni rahisi sana. Lakini naomba nikukumbushe kuwa kitabu hiki ni digital, hivyo utakipokea either kwa WhatsApp au kwa email. Nafikiri wote mnafahamu ebook jinsi ambavyo zinapatikana. Lakini inawezekana una jambo lingine linakusumbua, unatamani usaidizi kutoka kwangu. Unaweza kuwasiliana kwa namba hiyo hiyo ambayo nimekupa hapo, au ikiwezekana unaweza kututembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam hiyo. Sasa tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu mambo yote yanawezekana. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.